Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko anasema katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa homa kali ya mapafu unaosababishwa na virusi vya korona, Mama Kanisa anatumia silaha zifuatazo: kufunga na kusali, ibada ya misa takatifu kwa nia mbalimbali, kielelezo cha uwepo endelevu wa Mungu anayewajali na kuwafariji waja wake. Tafakari ya neno la Mungu inapania kuendelea kusoma alama za nyakati kwa mwanga wa Injili. Matendo ya huruma kiroho na kimwili ni kielelezo cha Injili ya huruma na upendo wa Mungu. Ibada ya Rozari Takatifu inapania kuwajengea watu imani, matumaini na mapendo katika kipindi hiki kigumu cha historia mwanadamu, sanjari na kukimbilia faraja kwa Mungu anayeokoa kwa kutambua kwamba sala ni chemchemi ya matumaini. Katika mapambano dhidi ya virusi vya korona, watu wa Mungu wanapaswa kuendelea kufuata ushauri wa wataalamu wa afya pamoja na kutekeleza itifaki dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona ili mafanikio yaliyokwisha kupatikana yaweze kuendelezwa zaidi badala ya kutumbukia tena kwenye taharuki na hofu ya maambukizi mapya ya virusi vya korona. Baba Mtakatifu ametoa zawadi ya mashine mbili za kupumulia kwa familia ya Mungu nchini Ecuador ambayo imetikiswa sana na maambukizi makubwa ya virusi vya korona. Zaidi ya watu 3929 wamekwisha kufariki dunia. Itakumbukwa kwamba Kardinali Konrad Krajewski, mtunza sadaka wa kipapa, alisema maadhimisho ya kumbukumbu ya Mtakatifu George somo wa Baba Mtakatifu Francisko hapo tarehe 23 Aprili 2020 yalipambwa kwa zawadi ya dawa na vifaa tiba kwa ajili ya waathirika wa ugonjwa wa homa ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona nchini Romania, Hispania, Italia, Siria, Israeli na ukanda wa Gaza. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, hiki ni kielelezo cha upendo na mshikamano kutoka kwa Baba Mtakatifu anayeguswa na mahangaiko ya watu wa Mungu sehemu mbalimbali za dunia. Baba Mtakatifu ameanzisha mfuko wa dharura unaosimamiwa na kuratibiwa na mashirika ya kimisionari ya kipapa kwa ajili ya kuwasaidia watu wa Mungu ambao wameathirika sana kutokana na maambukizi ya korona. Msaada huu utatolewa kwa makanisa mahalia kupitia miundo mbinu pamoja na taasisi mbalimbali za kanisa. Mfuko huu wa dharura ni sehemu ya vinasaba vya maisha na utume wa kanisa katika mchakato mzima wa kutangaza na kushuhudia habari njema ya wokovu miongoni mwa watu wa mataifa. Mama Kanisa daima amekuwa mstari wa mbele katika huduma kwa watu wa Mungu wanapokabiliwa na matatizo na changamoto mbalimbali.